Yes.
Lakini Wakenya wamekuwa na dhana labda na watu walio ofisini. Kwa hii tume ambayo sasa wewe ndio chairman, ndiye kiongozi, tutaona mambo tofauti.
Mtaona tofauti kabisa.
Mwenyekiti?
Hebu nikwambie Elizabeth, na wale ambao wanatutazama saa hizi wataona a different commission, kwa sababu unajua tunatumia sheria, tunatumia act ambayo iko, tunatumia na procedures ambazo tuko nazo. Hatuwezi kwenda nje ya hiyo. We are governed by the laws, we are governed by the act and the procedures. Kwa hivyo yeyote ambaye anasema ya kwamba labda tunaegemea upande mmoja au wanasiasa wanatutumia, hiyo sio ukweli kabisa. Wacha niongee hapa kama mtumishi wa Mungu. Sasa si chair, mtumishi wa Mungu. Hiyo ni narrative na perception ambao watu wengi wako nayo. This time wataona mabadiliko, especially wakati amendment itaenda through, kwa sababu sasa hiyo amendment iko na mambo mengi hapo ndani ambayo itatusaidia kwa kuchukua hatua.
Okay, wakati ambapo tunalizungumzia hilo hilo, unajua sasa matamshi ya chuki yameondoka tu sio kwa midomo, bali sasa yameingia kwa mitandao. AI ndio watu wamekwama, wanakuchora leo Bishop masikio iko left na wanaandika chenye wanataka, wanakuweka kichwa kubwa, wanaandika venye wanataka. Wakenya wanataka kujua utakabiliana kwa namna gani kupitia hii tume kuhakikisha kwamba mna ama mko na staff wa kutosha kwanza kukabiliana na watu ambao wanamonitor, wenye wanawasaidia kumonitor what is happening on the socials.
Sasa hiyo ni swali mzuri. Hebu nihakikishie Wakenya ya kwamba sasa tuko na experts na tuko na technological tools ambazo zitafuatilia mpaka tujue nani aliposti hii. Tutafuatilia tujue nani aliweka hii, nani alichora Elizabeth akiwa na masikio
kubwa na akanitusi hapo.
Exactly, na kukutusi. Unaona? We are monitoring that. That is digital. Unaona? Ikiwa kwa digital lazima tutumie ile technology ambayo sasa imekuja. Kwa hivyo tuko na experts ambao wamekuwa trained katika commission. Kazi yao ni kufanya investigation to narrow down on the culprits. Unaona? Hiyo iko sasa. And we have social media experts ambao wamekuwa trained, ambao watafuatilia. Na hebu nionye Wakenya, yeyote ambaye anafikiria ya kwamba hakuna mtu anamuona akiwa na gacheti yake kuchora masikio, kufanya hii, kufanya hii au kuandika ujumbe ambao una incite, very soon they will be found out kwa sababu ya teknolojia ambayo tumekuja nayo.
Mumeanza hiyo process ama ndio?
Tumeanza hiyo. Hiyo process imeanza.
Lakini wajua Wakenya pia wana haki na haki ambazo zimepeanwa kikatiba.
We have that department now. Yes.
Balance mtastrike aje balance kukua kwamba sio spying again, na pia manake mimi pia nina uhuru wa kuandika chenye nataka, lakini sio matusi. Kuna wengine watakwambia ni humor, kuna wengine watakwambia ni satire, kuna wengine watakwambia mambo tofauti. Mtabalance aje Wakenya wasihisi pia nyinyi mna spying on them?
Ni ukweli kabisa ya kwamba kuna uhuru, freedom of expression iko katika katiba. Lakini uwezo ukazidi useme ya kwamba hii ni freedom yangu ya expression ya kuandika hii, kuzungumza hivi, kufanya hivi, na upate umepita mpaka. Kuna mpaka ambao unaweza ukavuka. Ukivuka hiyo mpaka, what happens? Unajikuta you are in a wrong place, a wrong side. So we are going to do a lot of civic education. Na hii civic education ni kuambia watu wetu ya kwamba you have the freedom of expression. Ongea, express yourself. Lakini don't make a mistake and you begin to do hate speech au kuandika kitu ambacho kinaathiri wengine.
Kinavuka mipaka.
You have to be very careful, na tutawaonyesha the difference between freedom of expression, hate speech, incitement through civic education and community engagement forums.
Shikilia hapo, niko na